Karibu ndani.
Hello. Asante.
Eh.
Nimesikia hata mimi nimeona niunge mkono.
Eh.
Hiyo kitanda kidogo ndio yenyewe sasa ndio imenipata.
Kitanda kidogo ndio suluhu.
Ndio suluhu bwana, sababu
Eh.
ndio ile inatakikana mtoto ukimweka kando mamake akue. Sasa ukigeuka hivi unakuta kuna mtu, ukigeuka hivi unakuta kuna mtu.
Si ndio namna hiyo?
Lakini wanataka mwanze kutafutana tena kidogo.
Hapana, hapana, hapana.
Lakini Alex, sasa nikuulize swali. Sasa unajua kuna wakati mwingine hamfai kuwa ile karibu, yaani si kila wakati eti ni pale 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 pale, unaona?
Kwa nini?
Unazunguka kidogo, leo kwa kona ya pili, kesho kwa kona ya tatu, angalau unabadilisha mazingira.
Hapana, kuna ile wakati sasa mtakosana sasa ndio unajua kitanda kikubwa mkikosana
Eh.
hapo yuko na nani hapo sasa yuko na advantage ya kuzunguka pia anazunguka huku. Lakini ile kidogo mkikosana hata tena ni hapo hapo bado.
Unajua, nafikiri unakubaliana na mimi kwamba unaona mwili wako ukigusana na mwili wa mpenzi wako ama wa mke wako, ndio unapata ile hisia, ndio unapata ile hisia.
Ndio.
Hata kama mlikuwa mmekosana, utajikuta umenyosha mkono tu ukamshika, umemkaribisha.
Ndio.
Na wakati ule ukimkaribisha, ukimshamshika yule mpenzi wako, hata kama hasira ilikwako, kile kitanda kikitingisika, basi hizo hasira huwa zinaisha.
Ndio, na mwanamke yoyote ukimkasirisha na ukimshika vizuri anasahau kabisa kila kitu.
Eh, eh, mumemaliza kesi.
Sasa Alex, unajua sisi vijana uwanja mdogo bana utufai ndugu yangu.
Uwanja mdogo nafaa bwana.
Kwa sisi vijana uwanja mdogo utufai ndugu yangu. Sisi tunataka uwanja ambao tuna uwanja mkubwa, uwanja mpana.
Uwanja mpana hapana, si hapo siwezi ingia bwana.
Nyinyi sema mnaogopa kwa sababu ya kwamba utakimbia tu kidogo hapa tayari ushaanza kuhema. Sasa utaki mambo ya kusumbuka sumbuka, unataka mahali pamoja.
Mwenye anapika nani? Kaka Juma.
Ni kaka Juma huyu kaka.
Kaka Juma, unajua kuna wengine hatuwezi wake zetu.
Ndio. Ehe.
Ukiwa mkubwa afadhali bwana ukiwa mdogo, lakini ukiwa mkubwa
Ehe.
ukitaka kumsogelea atakupiga kibao. Afadhali kaka Juma,
Ndio.
afadhali akupiga kibao tu amemshika hapo hapo, hawezi enda mahali.
Kuliko yule anarusha mateke ako kule kwa kona.
Ndio.
Kwa hivyo tumekubaliana kitanda ni cha 4×6.
Tunakubaliana na bwana Kike hivi.
Asante sana, asante sana. Mimi yangu ni kuwapatia mawasia tu na mawaidha.
Alafu mkimaliza hapo, Juma ndo uko studioni,
Naam,
Mimi ndo naingia hapa.
usisahau kunichezea Diamond kibao cha maishani.
Oh, jana ulipata darling jana.
Nilipa wewe si ndio nifunganisha ndoa.
Zuu, alafu hata sijaona sadaka ndugu yangu, sijaona sadaka shukrani.
M-Pesa haijafanya kitu.
Mpesa hujatingisha Mpesa?
Sadaka utaiona, sijui anajua anasemaga mkono mtupu haulambwi.
Kweli kabisa, lakini mko wazima?
Tuko wazima.
Mm.
Lakini kwanza sasa hivi kaka Juma tunavyozungumza, niko stage inaelekea Taveta sasa.
Ndio.
Oh,
Unakuja kumuona Zuu.
Nakuja kumuona huyo.
Sasa
utanichukua? Unichukue kama mshenga, yaani mzee wa mawaidha.
huyu ukimchukua Alex, kabla hujamjibu kama utamchukua huyu, ukimchukua bana, usikuje kunilaumu baadaye. Siku hizi anakuambia hakuna kutoa pochi, ni M-Pesa pin. Sasa ukigongewa ndugu yangu usilaumu mimi, mimi nishakuonya. Haya, mjibu sasa.
Unasikia mpaka wazee wako kwenye mitandao,
Hapana, mimi sina roho mbaya, mimi nimezeeka. Em,
Sasa Ukifika Taveta nitafute.
Nitakutafuta, nitakutafuta bana.
Kuna namba ambayo nilikutumia, namba ya Zuu jana. Wewe tafute na hiyo namba tu, hakuna shida.
Nitakutafuta na hiyo namba, kaka.
Haina shida, tuko pamoja sana. Kitanda ni cha 4x6.
Ndio hapo sasa.
Ah, barabara.
Haya.
Basi kama umefunga kama